Lishukuriwe jina la Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuiona siku nyingine mpya. Habari za wakati huu mwanafamilia wa michezo. Hii ni Wolves Sports Media. Asante kabisa kwako wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii. Kilio changu na ombi langu kwako wewe siku zote ambaye bado hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bana, hii ndio ile siku ambayo ilikuwa tukisubiri sana wale wapenzi wa soka hapa nchini Tanzania na hata taifa zima kwa ujumla, na sio tu taifa, hata Afrika nzima kwa ujumla, kuyaona maajabu na historia nyingine ambayo inakwenda kuandikwa hii leo. Majira ya saa 3 kamili za usiku, mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans pale nchini Afrika ya Kusini watashuka kuwakabili Mamelodi Sundowns, huku mchezo wa kwanza ukiwa na kumbukumbu ya kuisha kwa suluhu pacha ya 0-0, wakati kule nchini Misri Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly, huku mchezo wa kwanza ukiwa na kumbukumbu ya kuisha kwa bao 1-0, Al Ahly wakiwa na faida ya goli la ugenini. Sasa kuelekea katika michezo hii miwili, jana kuna tukio moja ambalo liliweza kutokea likimhusisha aliyekuwa mshambuliaji wa zamani wa kikosi cha Young Africans Mwamba Fiston Kalala Mayele. Alikwenda kuitembelea kambi ya kikosi hicho kule nchini Misri na kuzungumza mengi kuelekea katika mchezo wao, lakini pia kuishia tu kuizungumzia Simba. Kuna neno ambalo aliweza kulitoa kuhusiana na waajiri wake wa zamani, nikiwa na maana mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans, ambaye aliachana nao katika dirisha kubwa la usajili akatimkia katika kikosi cha Pyramids. Fiston Mayele kuna ujumbe ambao aliweza kutoa kwa mabingwa hao watetezi kuelekea kuwakabili Mamelodi Sundowns, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa hii leo kama ambavyo nimekwisha kukwambia majira ya saa 3 kamili za usiku. Mayele alipokuwa akizungumza na moja ya mwandishi wa habari kutokea hapa nchini Tanzania, aliweza kufunguka na kusema kuwa kuelekea katika mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, yeye anawapa nafasi Young Africans ya kuweza kufuzu, kwani Mamelodi Sundowns ni moja ya klabu ambayo yeye inamkera sana, na hasa kutokana na aina mchezo ambao wamekuwa wakiucheza. Na hivyo kama wao Pyramids waliweza kufanikiwa kupata suluhu nyumbani kwao Mamelodi, Young Africans hawashindwi kuweza kufanya hivyo tena, suluhu ambayo inaweza ikawa na faida kwa upande wao na kuweza kusonga mbele katika hatua inayofuata. Nukuu, Mamelodi wananikera sana wanavyocheza pasi nyingi nyingi, mimi nawapa Yanga nafasi kubwa ya kushinda kama Simba. Yanga wametoa draw nyumbani, wanaenda kuimaliza mechi ugenini. Sisi Pyramids tulitoka nao draw nyumbani kwao Afrika ya Kusini, na wapa ushindi Yanga kesho. Mwisho wa kunukuu. Bwana, hicho ndicho ambacho aliweza kukizungumza Fiston Mayele, likiwa ni neno la heri kwa waajiri wake wa zamani Young Africans kwenda kuwakabili Mamelodi Sundowns, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa hii leo majira ya saa 3 kamili za usiku. Hebu ngoja tuone nini ambacho kitatokea. Hizi ni heri tu kama heri nyingine ambazo mtu hutakiwa pindi anapokwenda kukabiliana na jambo fulani. Kwa tusubiri tuone nini ambacho kitatokea, dakika 90 ndizo ambazo zitaweza kuamua. Bana, hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa muda huu hapa kwa story nyingine zaidi za kimichezo. Nikukumbushe tu ya kuwa usisahau kusubscribe.